Ukiona mtu yeyote ameanguka, kuna kitu kilichomwangusha, sio yeye. Kuna madhabahu fulani ambayo imekuwa ikipambana naye, sasa imemweza. Leo tutagusia kidogo madhabahu moja, madhabahu ya uzinzi iliyokuwa ikishughulika na Samsoni pamoja na nguvu zake hizo zote. Samsoni alikuwa anawindwa na madhabahu ya zinaa kwa muda mrefu sana kabla ya kumwangusha. Na hii madhabahu ya zinaa leo imeangusha watumishi wengi sana, na wengine wanaonekana wamesimama ila walishaanguka. Imeangusha Wakristo wengi sana hiyo madhabahu. Hiyo madhabahu ya sexual immorality hii tunaipata katika Waamuzi. Ndio maana nikasema ukiona mtu ameanguka, don't laugh, usicheke. Kuna kilichomwangusha na ni madhabahu, kuna madhabahu fulani iliyomwangusha, na sio kwamba imembaka, no, imeshughulika naye muda mrefu, sasa imefanikiwa, ndio maana unaona ameanguka. Ni idara kamili inayofanya kazi leo kwa wanaume na wanawake duniani. Madhabahu ya zinaa imeharibu wahubiri, imeharibu waimbaji, imeharibu viongozi, imeharibu watumishi wa serikali, imeporomosha mpaka maadili ya kawaida. Kwa hiyo unapoona maadili yanaporomoka kwa nje, wewe utaona watu ni kama kuna mabadiliko. No, kuna madhabahu fulani inayosimamia jambo hilo, na lengo kubwa ni kumtenganisha mwanadamu na Mungu wake. Inatumia vitu vingi sana vinavyotamanika kwa wanadamu, kwa sababu nasema Biblia pale mwanzo, ule mti ulikuwa unatamanika, na kila mtu kwenye maisha ya kawaida anatamani awe mtu fulani. Hata wewe hapo ulipo unatamani, kuna vitu fulani unatamani uwe navyo, kuna namna unatamani uwe. Sasa katika matamanio hayo kuna kazi. Ndio maana akasema Paulo kwamba lazima uvae silaha zote za Mungu ili upate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo kupitia vitu vinavyovutia, vitu vinavyotamanisha, vitu vinavyohitajika kwa wakati, hiyo madhabahu inavitumia sana. Tunapotazama katika kitabu cha Waamuzi, tunamwona Samsoni, tamanio lake ni kupata mwanamke mzuri. Na leo kila mtu anatamani mwanamke mzuri, mwanaume mzuri, kulingana na jinsi anavyouona ule uzuri. Anatamani gari zuri, mshahara mzuri, nyumba nzuri, gari nzuri, yani vitu vizuri. Na hufanya kazi kwa siri sana. Biblia inasema jamani, msiziamini kila nini? Kila roho. Lazima uijaribu kwanza, hii kweli hii mtu ametokana na Mungu. Unapoona watu wa Mungu wanafanya uchafu huo, nyuma yao kuna madhabahu inayo operate, inayotoa nguvu, kwa sababu madhabahu kazi yake, nafikiri nilishakwambia, mojawapo ya kazi ya madhabahu ni kutoa nguvu. Na nyuma ya madhabahu yoyote huwa kuna kiti na huwa kuna msimamizi wa madhabahu, iwe ya Mungu iwe ya adui. Mbele yake hapa kuna madhabahu ya dhahabu iliyoko mbele ya kiti cha enzi. Kwa hiyo madhabahu yoyote nyuma yake lazima kuna kiti, na kama